Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshiriki katika mkutano mkuu wa mwaka wa kimataifa wa familia uliofanyika hapa Doha nchini Qatar. Mkutano huo hufanyika kila baada ya miaka 10, ambapo mwaka 2004 ulifanyika hapa hapa Doha na uliweka msisitizo kwenye umuhimu wa familia kwa ngazi zote na kuitambua familia kama uti wa mgongo wa jamii. Rais Dr. Mwinyi anaionaje hali hiyo imefikiwa hasa katika mataifa yetu ya Afrika?
Kwanza niseme kwamba nimefurahi kupata fursa ya kujumuika na mataifa mbalimbali katika mkutano huu muhimu unaohusu masuala ya familia. Kiukweli ni kwamba familia ndiyo sehemu ya jamii. Familia ndiyo chanzo cha kila jamii. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa tuna mipango inayoweza kuweka maslahi ya familia zetu kwa ajili ya ustawi wa jamii wao, lakini kwa nchi kwa ujumla. Sasa sisi Zanzibar tuna mpango wa maendeleo wa miaka 5, lakini vile vile tuna dira ya mwaka 2050. Tumeingiza katika mipango hiyo na dira hiyo masuala ya kuweka kipaumbele kwenye masuala mazima ya familia, na kwa maana hiyo kuna mipango au tuseme mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii wa familia, na ndani ya familia maanake kuna watoto, kuna akina mama, kuna wazee, kuna watu wote. Kwa hiyo kuna mipango mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunaboresha ustawi wao wa jamii. Mipango ipo na mikakati ipo, lakini bado hatujafika kule tunapotaka, kwa sababu bado kuna changamoto nyingi zinazokabili familia, bado kuna changamoto nyingi zinazokabili kila rika katika familia. Kuna changamoto za watoto wadogo, kuna changamoto za vijana, kuna changamoto za kina mama, kuna changamoto za wazee. Kwa hiyo jukumu letu ni kuendelea kutoa kipaumbele kupitia serikali zetu, kupitia mipango yetu, ili tuweze kupata ufumbuzi wa changamoto hizo na kujenga jamii yenye ustawi.